Napenda kuipongeza hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, ina mambo mengi mazuri. Serikali itulie, isome na ifanyie kazi ushauri ambao wameutoa. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha kamati, nacho pia kina mambo mazuri, kina ushauri mzuri. Pia serikali itulie, isome, ifanyie kazi kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea Mtwara. Mtwara kuna bahari ya Hindi. Ukifika Mtwara mjini sasa hivi, samaki wengi ambao tunakula wanatoka Msumbiji. Wanatoka Msumbiji sio kwa sababu sisi watu wa Mtwara hatuna bahari ama hatuwezi kuvua, ni kwa sababu vyombo vya uvuvi vilivyopo ni duni. Wavuvi wengi wanatumia mitumbwi kwa makasia, wanashindwa kuvua samaki kwenye kina kirefu. Na pia ukienda upande wa Msumbiji, nyavu zile zile ambazo Tanzania kwa kiasi kikubwa zinachomwa, kule zinatumika na samaki hao wanarudishwa, wanakuja kwetu kuuzwa na sisi tunanunua. Sisi tuna bahari kubwa ambayo tulitaraji kitoweo cha samaki kiwe ni chakula kikuu, lakini sasa hivi Mtwara kula samaki ni anasa. Kwa sababu samaki utaambiwa anauzwa shilingi 2000, 3000, ni samaki mdogo, lakini bahari tunaiangalia. Sasa ushauri wangu kwa serikali, nawaomba muone haja ya makusudi kabisa ya kuwekeza. Tukipigwa kwenye korosho basi tukimbilie kwenye uvuvi. Korosho hali tete, kwenye uvuvi hali tete, mambo yanakuwa tafulani, haipendezi, tunashindwa hata pamoja pa kujishikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifungua katika ukurasa wa 41 hichi kitabu cha kamati, unaona wameeleza kuna uvuvi wa samaki aina ya jodari. Wanasema asilimia 67 ya samaki waliouzwa huko nje duniani mwaka 2018 wamevuliwa kutoka ukanda wa bahari kuu ya Tanzania na watu wengine, sio sisi wa Tanzania. Na ukisoma pale kwenye ukurasa wa 41 kamati imetoa ushauri. Ndio maana nikasema serikali ijitahidi kusoma hichi kitabu ili wapate ushauri. Wamesema kuwe na ujenzi wa viwanda vya kuchakata samaki aina ya jodari kwenye ukanda wa pwani wa bahari ya Hindi. Mimi nikiangalia masuala ya viwanda naona kwa asilimia kubwa yameelekezwa kwenye maeneo ambayo kuna ziwa, maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria. Lakini ukija huku kwenye ukanda wa bahari sijajua kama kuna kiwanda chochote. Kule kwetu Mtwara mimi najua hakuna kiwanda cha uchakataji wa samaki. Lakini tuna bahari ule ukanda wote ule ukitoka Mtwara, Kilwa huko mpaka unakuja Dar es Salaam, sijakiona kiwanda cha kuchakata mazao yanayotokana na samaki wa maji chumvi. Na ndo mpaka sasa hivi ukipita humu madukani kwenye mabucha ya samaki, samaki wa maji baridi ni wengi kuliko samaki wa maji chumvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakatoa ushauri mwingine B, ununuzi wa meli za kufanya uvuvi katika bahari kuu ya eneo la Tanzania. Hakuna meli kubwa za uvuvi. Hawa samaki kama jodari, ndugu yangu, huwezi kuwavua kwa kutumia mitumbwi ile ya kwetu ya asili, huwezi. Kwa hiyo lazima muwekeze. Haya mambo mengine ya kukimbilia vitambulisho, mtu mama anauza mboga unamng'ang'aniza atoe kodi, uchumi tunauacha kwenye bahari kuu. Kodi pesa tunaziacha huku. Ndio maana kila siku tunataka tuwafinye watu wenye biashara ndogo ndogo, lakini huku zinakokuja kupatikana pesa nyingi hatuwekezi ili kusudi tuongeze pato la taifa. Tunatakiwa tuwe serious. Kuna mambo mengine yangekuwa yanafanyika for free, watu wanafanya biashara za mboga mboga, mtu ana mchicha wake, lakini wewe mtu wa uvuvi unachotegemea mtu afanye kosa ukamtoze faini, ndo useme uje hapa maduhuli yameongezeka, maduhuli yameongezeka, lakini ukiangalia mengi ni faini, hatuwekezi vya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 41 kamati ikashauri ujenzi wa maeneo ya kuhifadhia samaki na mazao yake. Hakuna ya kutosha. Kwa hiyo ni washauri msome vizuri. Hatuna bandari za uhakika za uvuvi. Watu wanauza tu holela holela tu, mtu akienda na hicho kimtumbwi chake akivua visamaki viwili vitatu Anakuja anauza, matozo kibao, matokeo yake maendeleo ya wavuvi wetu yanakuwa kila siku ni duni. Yaani mtu ile apate tu kitu chakula kwa siku, ambapo hii ingekuwa ni sekta iliyoendelezwa, nafikiri ingesaidia Watanzania na pia ingeongeza pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee kidogo kuhusu ufugaji wa kuku wa nyama na mayai. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa hii mifugo inawasaidia wajasiriamali wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake, ambao mimi nawawakilisha hao wanawake. Kumekuwa na tatizo kubwa sana la upatikanaji wa vifaranga, lakini pia hata hao vifaranga wakipatikana kuna changamoto kubwa sana ya masoko. Hakuna masoko ya uhakika. Mtu anafuga kuku mpaka anafikia stage ya kuuza, hapati soko, kuku anakaa wiki mbili, wiki tatu zaidi, matokeo yake anaamua kuuza kwa bei ya hasara. Nafikiri kama wizara muangalie kwa undani. Nimekuwa na interest kidogo na sehemu hii. Muangalie kwa undani na kufuatilia tatizo hasa ni nini, mtoe ushauri kwa wafugaji hao wadogo wadogo ili waweze kujiongezea kipato. Kwa sababu kama mtu anafuga kuku thamani yake 5,000 alafu anakuja kuuza kwa shilingi 4,000, anapata hasara, wategemezi wanazidi kuongezeka, taifa halipati kipato. Lakini hizi sekta zikiangaliwa kwa undani, kama kuna changamoto watu muambie, kama kuna kuku wanaoingia kutoka nje mfanye utaratibu mzuri, kama kuna mayai yanayoingia kutoka nje, ili kusudi ili soko litengemae, watu waweze kuuza na kufuga kwa vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.